Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mtazamaji wa Geita TV, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Karibu katika kipindi cha Biblia na Maisha ya Mwanadamu. Leo nipo na mwinjilisti Emmanuel Mashilingi anayetokea kanisa la Waadventista wa Sabato. Leo tutakwenda kuzungumzia sikukuu ya Krismasi, Noeli, asili yake na maana yake ya sikukuu hii na kwa nini inaadhimishwa. Lengo la kuadhimisha sikukuu hii inatukumbusha nini? Karibu mtazamaji wa Geita TV, uungane nasi katika kipindi hiki cha Biblia na Maisha Mwanadamu, tukapate kujua kiini hasa cha sikukuu ya Krismasi, kuzaliwa Yesu Kristo. Karibuni sana. Naam, karibu mtumishi wa Mungu, na kwa kuanza utajitambulisha kwa majina yako na tutakwenda kuzungumzia hii sikukuu ya Noeli inayoadhimishwa kila mwaka duniani kote. Karibu mtumishi.
Kwa majina ni Mwinjilisti Emmanuel Mashilingi. Kwa namna pekee na leo tutazungumza juu ya Christmas. Christmas ni swali ambalo linaweza likawa lina utata na lakini majibu yake yapo katika Biblia. Christmas ni nini? Imesaundi sana katika jamii na watu wana enjoy sana unapofika msimu wa Christmas. Kwa ujumla ya kwamba watu wamekuwa wakifurahia sana juu ya Christmas na wakijua ya kwamba Krismasi ni Noeli ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na jambo hili limekuwa likieleweka kwa namna hiyo. Lakini leo ninahitaji kuzungumza kwa kina sana juu ya Biblia na maisha ya mwanadamu, juu ya somo hili la Christmas. Unajua, unapojifunza Biblia lazima utumie neno imeandikwa. Ndiyo maana Biblia na maisha ya mwanadamu, lazima unapojifunza Biblia udhibitisho wako wa kwamba hili jambo ni halali ama jambo hili sio halali mpaka uhakiki kwa Biblia takatifu. Biblia takatifu kwa sababu ndio kitabu kitakatifu cha Mungu, lazima tulichunguze kwa kina juu ya swala hili Christmas, kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na mtazamo wa jamii ya watu wengi wamefikia hatua wakaipa tarehe 25 mwezi wa 12. Lakini tunahitaji kuangalia, je, hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 iko katika Biblia? Ni mpango wa Mungu Krismasi. Krismasi ni mpango wa Mungu. Lakini tuangalie kwa kina. Nilikuwa nikifuatilia juu ya Biblia na maisha ya mwanadamu juu ya swala hili Christmas, kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Je, likoje katika mfumo mzima wa kibiblia? Kwa ujumla, ukitaka kuitambua Krismasi vizuri ama kuielewa vizuri, mpaka ufuatilie historia ya kuzaliwa kwa Yesu. Ukifuatia historia ya kuzaliwa kwa Yesu, hapo ndipo utajiridhisha, je, kuna tarehe 25 mwezi wa 12 ama vinginevyo? Ukisoma Luka 1 mstari wa 26, nilikuwa naangalia ujumbe kutoka mbinguni unapelekwa kwa mwanamke huyu Bikira Mariamu. Biblia inasema mwezi wa sita, ile Luka 1:26, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu, jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Ukisoma mstari wa 28 sema, akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliye Umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. 29 inasema, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno hayo, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ukifuatilia Biblia na maisha ya mwanadamu, hapa ndipo tunapaswa kuelewa habari kutoka mbinguni. Malaika Gabrieli anaenda kwa Mariamu mwezi wa 6. Malaika Gabrieli anajitokeza kwa Bikira Mariamu mwezi wa 6. Anampatia habari ya kwamba mwezi huu wa 6 Mariamu utapata mimba, utafunikwa na utukufu, utaona baraka kutoka mbinguni, utamzaa mtoto anayeitwa Yesu mwezi wa 6. Ndugu mtazamaji, lazima hapa uone kwa kina na ufikiri kwa kina. Kama huyu mjumbe ambaye ni malaika ametumwa kwa Bikira Mariamu mwezi wa 6, anaambiwa utachukua mimba. Sio una mimba, unachukua mimba. Mwezi huu wa 6 unachukua mimba. Sasa kama mwezi wa 6 anachukua mimba, maana yake yapo mahesabu ya kufikiri kwamba kama mimba inapokelewa mwezi wa 6, mtoto anazaliwa mwezi gani? Hapo ndipo lazima ujenge hoja ya kwamba kama huyu mama Bikira Mariamu amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mwezi wa 6, mtoto atazaliwa mwezi gani? Au amekamilisha miezi 9? Lakini sambamba na hilo usomaji wa kibiblia, ndugu mtazamaji, lazima ukae katika mkao mzuri wa kufuatilia Biblia. Ndiyo maana Biblia na maisha ya mwanadamu, mwanadamu atambue. Mwanadamu atambue, na neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Baada ya kusoma aya hii nikaona hapa kwamba Gabrieli malaika ametumwa na Mungu mwezi wa 6. Na kwa kuwa mwezi wa 6 anapeleka habari njema hizi kwa yule binti Bikira Mariamu, anafunikwa na nguvu za Mungu, anapokea mimba mwezi wa 6.
Naam, mwinjilisti. Sasa tumeona hapo kwamba kupitia Luka 1 mstari wa 26, 28 mpaka 29 tumeona kwamba malaika Gabrieli anamtokea huyo, na pia ulikuwa ni mwezi wa 6, na hapo ndipo mimba ya kuzaliwa Mwokozi wa ulimwengu ikatengenezwa. Sasa labda tuende moja kwa moja tuone sasa baada ya hili tukio nini kilifuata
Ndugu mtazamaji na mwanahabari, nipende kuambia ya kwamba hata wakina mama tu katika ulimwengu tulio nao wanapokuwa wamebeba ujauzito, yani mimba, kuna daftari la kliniki. Kuna uwezekano huo. Na daftari hilo wanaenda, lakini tambua muda unapofika, pia wanapofikia muda wa kujifungua yule mama iko tayari kuchukuliwa kalenda yake. Ninajaribu kuangalia sasa ili tuipate vizuri. Baada ya kusoma hiyo ya kwamba mwezi wa 6 Bikira Maria akachukua mimba, lazima tutafute tena kuzaliwa kwake, kuzaa kwake. Maria anazaa. Je, kuzaa kwake alizaa tarehe 25 mwezi wa 12?
haswa. Kama kuna andiko twende moja kwa moja.
Hiyo ndio tunahitaji kuiangalia vizuri kwenye Luka 2. Kuna maneno pale, maana haikufichika kuzaliwa kwa Yesu. Luka 2 mstari wa kwanza na hebu tasoma mpaka wa 6. Panasema, siku zile amri ilitolewa kwa Kaisari Augustino ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Na orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mmoja mjini kwao. Sensa hiyo, sensa hiyo, sensa. Sasa Biblia inasema Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi. Mstari wa 5 anasema ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe. Walienda Yusufu na Mariamu mkewe kuandikisha sensa. Hiyo sensa ya kwanza. Hii tunaita sensa ya kwanza kiulimwengu. Siku za kuzaa zikafanyaje? Zikatimia. Na kumbuka mahala ambapo jamii inapokusanyika kwa ajili ya kuandikisha sensa ni watu wengi. Sasa Biblia inasema mstari wa 7, sema siku zake zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni. Kuzaliwa Yesu kwenye hori maana yake kwamba nafasi za kulala wageni hazikupatikana. Kwa lugha fupi, alikoswa chumba.
Tumeona Bikira Maria alipata mimba mwezi wa 6, na tumeona sasa Luka 2 mstari wa kwanza hadi wa 7 tumeona kwamba sasa anazaliwa ambaye sasa ni Yesu huyu. Sasa labda pengine Biblia imetufafanulia hapo kwamba ulikuwa ni mwezi gani.
Biblia na maisha ya mwanadamu na watu wa Mungu lazima wazingatie imeandikwa. Na hapa kwenye Biblia hakuna tarehe 25 mwezi wa 12. Na hata hivyo, kwa mtazamo mzuri, mpendwa mtazamaji wa Geita TV, kama mimba itaingia mwezi wa 6, kwa hiyo mwezi wa 7 itaitwa 1, mwezi wa 8 itaitwa 2, mwezi wa 9 itaitwa 3, mwezi wa 10 itaitwa 4, mwezi wa 11 itaitwa 5, mwezi wa 12 itaitwa 6, mwezi wa kwanza itaitwa 7, mwezi wa pili itaitwa 8, mwezi wa 3 itaitwa 9. Azaliwa mtoto. Azaliwa mtoto.
Labda pengine sasa, kwa kuwa hata maandiko matakatifu hayajaonyesha bayana moja kwa moja kwamba Yesu Kristo alizaliwa tarehe ngapi, labda pengine sasa kwa kupitia hili, labda Wakristo waliamua sasa kuweka hii kama kumbukumbu kwa ajili ya kukumbuka kwamba Yesu Kristo alizaliwa ulimwenguni hapa kwa ajili yetu sisi, kwa kuwa hapakuwa na tarehe maalum na wao wakaamua kufanya hivyo. Labda hili tendo sasa unalifananisha na nini la kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu hapa?
Wakristo wote, jamii yote ya Wakristo wote tunakubali na kuamini ya kwamba Yesu alizaliwa. Wakristo wote wa dini zote, hata wasio na dini wanatambua ya kwamba Yesu kazaliwa, Yesu mkombozi. Tunakubali hilo, na hilo ni tendo la heshima na kumtukuza Mungu wa mbinguni. Lakini jambo hili lisingefanywa kwa tarehe 25 mwezi wa 12. Haliko katika mtazamo huo. Mtazamo halisi, tunaamini ya kwamba Yesu mkombozi amezaliwa kwetu, na kuzaliwa kwetu tumepata wokovu. Sio tarehe 25 wa 12. Haipo katika mtazamo wa kibiblia. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia ambaye amerenga vizuri tarehe hizo na mwezi huo. Nikafikiri huenda labda jamii ya watu wasiojua Biblia na maisha ya mwanadamu wakafikiri labda wanafanya vizuri, kumbe kuna jamaa fulani alifanya hiyo.
Na mwinjilisti, kwa kuwa hiyo ipo hivyo, pengine tunaweza kufunua tukaona Kwamba huyu jamaa kama ameandikwa humu au anaelezwa katika historia zipi huyu ambaye sasa unataka kwenda kumzungumza.
Na kwenda kuzungumzia huyu jamaa kwenye kitabu cha Yeremia 52, kwenye kitabu cha Yeremia 52. Kitabu cha Yeremia 52 mstari wa 31. Amelenga tarehe zile zile. Biblia inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakin mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12. Mwezi wa ngapi? Wa 12, siku ya 25. Unaiona ndugu mwanahabari habari. Evili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Huyu mfalme wa Yuda alikuwa amefungwa huyu, akawekwa ndani ya gereza, akatoka gerezani tarehe 25 mwezi wa 10 na ngapi? Wa 12 mwaka wa 37. Sasa mtazamo wa kibiblia, huenda jamii labda inashangilia kwa ajili ya hiki kitu, lakini huyu jamaa sio Yesu. Tarehe 25 mwezi wa 12 sio kutoka wala sio kuzaliwa kwa Yesu. Ni jamaa huyu alikuwa anatolewa gerezani.
Yeremia 52 mstari wa 31 ambapo tumemwona Yehoyakimu ambaye alikuwa yuko gerezani na akakamatwa na akaachiwa mwezi wa 12 tarehe 25, ambayo mpaka sasa hii sasa tunakwenda kama kuadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yeah. Yeah, sasa.
Na tumeona huko Luka ametueleza kuhusiana na kwa Bikira Maria kupata mimba, ilikuwa ni mwezi wa 6, na ukatuhesabia tukaishia mwezi wa 3 ndio ilipaswa hasa kusherehekea sikukuu hii ya kuzaliwa Mwokozi wetu. Tukirudi tutakuja tumwangalie Amosi atueleze kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili.
Yeah. Yeah.
Labda kwa kumalizia tu sasa, wewe mwinjilisti Emmanuel Mashilingi, toa wito wako kwa jamii.
Tuko kwenye kipindi maalum cha Biblia na maisha ya mwanadamu. Ili usafiri salama kwa namna ya kumtukuza Mungu wa mbinguni, tafuta tafuta uhakiki ya kwamba hili nalo limeandikwa. Maana Biblia ndiyo taa, ndiyo nuru inayotuongoza. Wito wangu, anapaswa Yesu azaliwe ndani ya mioyo yetu kila siku, maana ndiyo mkombozi. Kuna mambo mabaya yanatokea usiku wa manane, makesha ya usiku wa manane, watu wanatoka wanapatwa na vitu vibaya njiani, ndoa nyingi zinavunjika kwa ajili ya mambo mabaya.
Na kufikia hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi cha Biblia na Maisha ya Mwanadamu. Ulikuwa nami Kasimilian Mbasa, lakini pia tulikuwa na mwinjilisti Emmanuel Mashilingi anayetokea kanisa la Adventista wa Sabato. Ametueleza kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kutungwa kwa mimba yake, na pia ametuambia tukio la mwezi wa 12 tarehe 25 Yehoyakimu alitoka gerezani. Na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami Kasimilian Mbasa, kwaherini hadi wakati mwingine. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na comment.